Acha hata nijifunze Kikongo.
Asirudi tena.
Sasa mwasi nanga.
Agoko kate na biso na ngai.
Aza mwasi nanga mwasi aza mwasi nanga.
Nisaidieni tumbebe huyu.
Papa utika ngai.
Mnamwona? Mnamwona?
Jamani, nisaidie jamaa.
Lakini ni nini?
Mbona maniminya hivi?
Ngojea we.
Lakini
Ni nini na wewe? Si ungoje. Nataka kusikia. Juu mama Hamisi nishajua mambo yake ni hatari.
Sawa, after hapo akamwambia aje. Ndio, kesho asubuhi na Western Union mpaka safari siku ijayo, sio? Akamwambia aje sasa nilidhani kituma inakuja direct. Kwa sababu nimetamani kuona kumisi.
Nani anasema kumiss?
Sasa wewe nani anaweza kuwa amesema hivyo? Sasa ni mamake.
Ni huyu ama ni
Sijakuona miaka mingi. Wewe waniambia ulienda kusomea nini?
Theolojia. Theology.
Ishi theology, hapo sema theology.
Sasa lakini mimi nini?
Au pastor. Hii font yake pia. Unaenda kusomea upasta, hata nilishangaa na wewe kwa sababu wewe haukuwa unakaa pasta.
Maana mimi naona wataka kuniruka.
Vile vitu tulikuwa tunafanya pasta.
Zile vitu Moto moto.
Mambo moto moto.
Hey!
Zile vitu tulikuwa tunafanya si za pasta.
Ogopa watu wa pole.
Mlikuwa mnafanya nini?
Nikuulize, hizi vitu unamtext unamwambia zile vitu tulikuwa tunafanya si za upasta. Hiyo ni nini?
Hata tuendelee.
Leo tunakupata.
Ng'ombe akatext akasema aje watu hubadilika. Mi nilingoja, nikangoja, sikupata matokeo mazuri. Nikaamua kwenda Kongo kusomea theolojia. Sababu sikuwa na lolote langu huko Kenya.
Hey, mama mimi sina kuogopa.
Sawa.
Yote yameletwa na huyu.
Sasa leo ameletwa na huyu nani?
Kwa hivyo ulikuja hapa ndio uongee ukweli, si ndio?
Akasemaje? Pole.
Sasa ulikuwa unataka nisiongee ukweli?
Najua
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Lakini haikuwa kupenda
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Utarudi huko.
kwangu.
Mpaka nitaongea ukweli. Hapana.
Wazao.
Wazazi. Wazazi hawangekubali nioleke na ambaye si Mwislamu, nioleke ambaye si Mwislamu. Na wewe ulikataa kuslimika. Kwa hivyo hatungeenda mbali. Sawa. Akamwambia aje, nilikubali kufanya lolote lile kuwa nawe. Ila wewe hukunikubalia.
Wewe.
Sasa
Tu.
Hayuko wewe
Wewe hakuna nani huku.
Wacha kudanganya, Baba Hamisi
Wewe wacha za. Wewe tulia, tushakupata.
Na kuharibia nini mimi?
Na si wewe ndio umemleta.
Ngoja kuulize.
Na nani alimleta?
Mambo yote mimi niliyofanya kukatamiwa kwa shamba ndugu yangu. Kwani mimi na roho ya chuma mimi? Kwani wewe hujui? Wewe hujui tulikuwa tupenda.
Wewe. Hiyo miwa ulishakata ikaenda tukakula sukari.
Hakuna.
Wachana na miwa ikae.
Mimi kabisa mpaka nikakuwa shikari gongo mimi pale Bungoma pale Kanduyi mimi. Kwani kuja kunifanya hivi mimi?
Kwani bado unampenda na ni kitu ya 1918?
Hakuna. Mimi roho yangu inauma. Yeye mwenyewe anajua. Nimeinvest feelings zangu kwake. Lakini leo ananifanya hivi.
Ulijua aliolewa, ameolewa?
Kumbe hukuletwa
Hakuna. Hata kama wewe usiseme mambo ya kale ati wale wahenga walisema mavi ya kale hayanuki, walidanganya bwana. Yangu bado yananuka.
Mimi si
Yangu bado yananuka mimi.
So ulikuwa unapenda, ulikuwa mnapendana?
Vya kale ya nuki.
Hakuna. Mimi siwezi. Na wewe acha nikwambie. Kama ni kuuliwa haki ya Mungu niko radhi
Mimi namwondokea.
Ah, wewe hapana. Rudi hapa. Rudi hapa.
We have to sanitize
Asubuhi.
Kaa chini.
Wewe asubuhi kama unipendi.
Ka.
Ngoja asubuhi mimi nilikuwa napika mayai. Nikajikata hapa kidogo. Nani ameenda dukani kuleta dawa? Na akanifunga mimi hapa akanifunga. Si umenifunga mwenyewe.
Lakini
Lakini nini? Haya, mbona mimi nakaa nikionewa tu hata kama mimi mtumishi wa Mungu na mimi mwanadamu pia. Ilifika mahali pia Yesu akasema hiki kikombe nacho kimponyoke.
Kwa hivyo mlikuwa kwa mapenzi.
Yesu hakusema.
Yeye alisema.
Mlikuwa kwa mapenzi.
Eh?
Mlikuwa kwa mapenzi.
Sio muulize kwani nimeongea mimi.
So wewe okay, wewe ulimleta juu mlikuwa kwa mapenzi, si ndio?
Yeye alinileta kwa nini? Mimi ameleta kwa huduma na ameleta kwa huduma zote. Huduma za kiroho, huduma za kiroho pia.
Wewe unajua wewe ueleweki pia. Mapenzi vile ulifika mapenzi ndio ikaingia.
Na huduma za
Sasa kitu ya kitambo mapenzi
Kuna mimi yangu hayajaisha, kama yake yameisha mimi sielewi, lakini yangu bado.
na unajua ameolewa hata ulia hapa.
Mimi sitaki kujua mimi, hata tutaolewa wawili.
Yaani unataka kujiforce hivyo kwa bibi ya mtu.
Kwa hivyo hata wewe leo utaolewa.
Sasa nitafanyaje?
Yaani wewe una lazima gani na mimi?
Ubavu wangu mimi nami siwezi kuachilia mimi.
Nakuuliza wewe una lazima gani na mimi?
Hapana, hakuna. Sina lazima na wewe, lakini wewe yani mimi nilivyoteseka mimi kwa sababu yako wewe mpaka umefika hapo. Lakini wataka kuja kunionyesha hivi. Kumbe ulikuwa unani, kumbe ni msaliti.
We, nikome.
Kumbe ni msaliti.
Hebu tuendelee kusoma.
Ulifanya nini? Ni nini hizo mingi ulifanya? Kwa hivyo wewe ulikuwa unakula pesa zake alafu unaenda unaolewa na mtu mwingine.
Si lazima kama msichana
Haiwezekani bwana. Haiwezekani jamani.
Ehe. Haya
waweza kula
Tukueni na watu wenye
oh,
kwako,
utu jamani.
kawaida ya msichana.
uende ukuolewa na mtu mwingine,
Tukueni na utu jamani.
Fear women.
lakini lazima mpaka wewe wakuoe.
Ai.
Sasa amekujia pesa yake ndio utajua.
Fear women.
Hapana. Mimi nami hata sitaki pesa.
Yaani ameenda kukata miwa unasema
Sitaki pesa, mimi nimekuja kuhubiri injili ya Bwana. Na niende na liki nikae na kile kilicho changu.
Mm.
Chako ni nini?
Chako ni kipi?
Changu roho yako. Kwani hujui?
We ng'ombe unajua yenyewe wewe unakuwa tu ng'ombe sasa.
Ama umekuja umepata hapa chakula inatoa vizuri ndio unataka kujifanya na kita kujibakisha hapa.
Hapana, mimi hiyo chakula nilikuwa napikiwa mimi, kwa nini mtu mwingine mimi nakuta yuapikiwa?
Ushakuwa ng'ombe ya ukula.
Inauma jamaa. Mbona mimi hamnielewi?
Huu ni bibi ya mtu unalilia hivi.
Hakuna bibi ya mtu hapa bwana. Mbona nilianza mimi?
Kuna
Mbona mimi nianze msingi mimi basi wakuja kuja wewe utakuja kujenga gorofa tu jamani. Na msingi nimeanza mimi. Mawa nimemwaga mimi. Mafundi nimelipa mimi.
Mm.
Wewe ukuje tu kiulaini, haiwezekani ndugu yangu.
sasa ulikuwa uko wapi mpaka mwenzako ndo akaoa?
Hakuna, ni hali za hizi maisha.
Mm.
Wewe mwenyewe unajua nilikuwa wapi. Soma message pale.
Message gani?
Wakati nilikuwa nimetekwa na wale waasi.
Mm.
Alinifanyia nini? Soma message iko pale.
Wasi gani?
Huu ni bibi ya mtu unalilia.
Hapana, si bibi ya mtu. Mbona nyie mnielewi?
Haya, usema tukuelewe.
Nimeongea kuhusu msingi.
Mm. Oh, wewe ndio umemtengeneza ukamfikisha hadi hapo.
Nimeongea kuhusu msingi. Mimi sijaongea kitu. Mimi naongea maneno yangu ya kiroho sana ndugu yangu.
Mhm.
Mimi naongea kuhusu msingi nimetengeneza.
Mm.
Huu ni msingi wa hekalu, hekalu ambalo ni takatifu.
Mm. Mm.
Hali imefika huku juu.
Mm.
Eh? Nao Wafarisayo wakuja waendeleze.
Sasa bwanake ni Mfarisayo.
Haitawezekana. Haitawezekana.
Bwanake ni sasa unataka kushare na mtu.
Na siwezi kubali.
Hebu chill.
Hey, soma message bana.
Mimi sitasema, sijasema nitasema nini.
Wewe wajua mimi nimeenda kisheria.
Acha nisome za reason.
Mm.
Ha?
Hebu ilifika wapi?
Asubuhi umenitext nikiwa na simu yako, umetumia simu ya rafiki yako.
Mm.
Kazo ni nani Kazo?
Mm.
Kazo umetext na simu yako ukaniambia hi baby.
Eh.
Kwa hivyo umejua ni mimi?
Wewe unajuaje kama ni kazi amekuta? Lakini wewe ng'ombe pia wewe umekuwa pasta ng'ombe.
Hakuna, amesema pale message siko pale.
Mm.
Ni mimi baby.
Hii hata siwezi kubali.
Wewe ndio baby.
Ah, baby nani?
Mm. Na sasa labda na sasa lakini huyu mtu kichwa yake ni mzuri.
Hey, huyu atani.
Wewe unajua ule bwana huyu vile anakuanga kichwa mbaya ama huja nini?
Mimi niko radhi nife.
Mm.
Hey, wewe.
Unajua kichwa huyu mtu si mzuri.
Ah, niko radhi nife.
Wewe.
Shida iko wapi?
Wewe unajua huyo mtu.
Hautaenda.
Ai.
Unajua huyo mtu kweli?
Kufia mapenzi.
Hebu
Biblia imesema ambaye hana mapenzi hata uona ufalme wa mbinguni.
Ukufia mke wa mtu. Hakusema mapenzi ya mapenzi, alisema mapenzi ya wote.
Amesema mapenzi.
Sasa kumaanisha feelings
Lakini we unasomanga Biblia unaelewa ups and down ama?
zako hazijaiisha. Lakini unajua pia wewe unajifanya hapa Na wewe ndio ulimleta hapa.
Nini? Mbona wewe uongee ukweli?
Hebu ngoja. Acha niendelee.
Unajua huyu mama Hamisi.
Kila siku mbona unanipatia pocket money wewe?
Hii ni the next day.
Nilikuuliza kazi unaofanya ni nini, huku niambia. Lakini kila siku unanipatia pocket money.
Soma. Tutajua.
Asubuhi umenipatia 1000. Ukaniambia nifanye nini? Sema ukweli, tuyamalize.
Maliza wewe, mimi hata sina la kusema.
Asubuhi umenipatia ile 1000 ukaniambia tufanye nini?
Ufanye nini?
Uliniambia tufanye nini?
Mimi sijui.
Eh. Ehe.
Ukaniambia kabla ya futari utanipeleka beach.
Mm. Eh.
Nikapunga upepo.
Mm. So unaona apingi, apingi.
Na ukaniambia mpaka ile namba ya mtu wa pikipiki ambaye atakanichukua na kuja akukuje wewe niko nayo. Mbona nifanya hivyo wewe?
Eh.
Good morning.
Mbona nifanya mimi kapuku? Mbona nifanya mimi kapuku?
Anakufanya kuku. Eh.
Mwasi oyo otosa salanga nazala zoba moko boye.
Sasa.
Hey.
Nazo miyeba te.
Hii ni mapenzi.
Bakoko kate.
Na utuna.
Na unajua mwenyewe
Oyo azosala azoba te.
Bolingo nyoso.
Nga mwasi oyo napesa ye motema na nga vraiment.
Na pesa ya ngai.
Depuis 10 ans naza na ye, azotindela nga mbongo.
Mpaka na mbongo.
Lelo sikoyo alingi abalokela ngai. Mwaya te. Upanga mpe nakondima te. Soki ekobeba ebeba.
Wacha bwana yake akuje, utanyongwa hadi hiyo Kikongo itakuwa sasa lugha ingine.
Ata soki Nzambe ayenga Nakotika ye te.
Sanza mu.
Ai, siwezi mwachilia we.
Awe, nikome.
Mungu amenituma. Nzambe atindi nga mpo na yo mama. Nga nakobima te, kama nikuuliwa acha niuliwe, nitakufa na wewe.
Sasa hapa utoki.
Nakokufa na yo. Nga nakokufa na yo papa.
Hapa utoki.
Nakondima te. Sasa nitoke niende wapi na njoo nishishafika papa.
Nalala wapi mama?
Unaona? Sasa wewe ujue vile utapambana na bwanako na ujue bwanako anakuanga wazimu.
Nakwambia hata nikizaza.
Ni ukubali.
Nikizaazana si ni wewe ndio umeileta.
Mambo ni mawili hapa.
Hadi unamuita babe.
Sasa si yeye ananiita nini hapa kwa simu? Ananiita habi. Habi kwa kizungu nini? Mobali na ngai.
Testament.
Singa na la mobali na yo. Yo yebi depuis kala. Ndenge tovandaka na Kakamega kuna na Bungoma. Na osala na shamba miwa kuna. Mama lelo lingi yo balokela ngai.
We.
Vraiment, nakondima te.
Franco Luambo, tumechoka na hiyo Kikongo yako.
Ah, ah, sitakubali.
Franco Luambo. Franco Luambo, tulia.
Tuongeleshe Kiswahili.
Wacha tusome message.
Ai.
Ushakuwa madilu hapa na amesema tuimbie Kikongo hapa.
Mapenzi imekuzidi hivi. Na shida sasa, hii mapenzi yako ni mzuri, lakini sasa umeiweka kwa bibi ya mtu.
Wewe kwani
Nani alijenga hii fondation?
Wewe.
Si fondation mimi ndio niliweka fondation.
We Madilu. 15 years down the line.
Sasa tufanye aje?
Wewe hujaipata mwanamke mwingine?
Hakuna, yeye mwenyewe aliniambia basi mwanzo mwisho. Nami mpaka leo mimi mzee, mimi mpaka leo mimi
Mwanzo mwisho.
Sasa unalia nini?
Mbona mimi kama
Mbona mnihurumii jamani? Mbona mimi sina hata nini?
Tukurumia ule bibi ya mtu.
Mbona mimi nikaolewa kama nilikwambia mwanzo mwisho.
Wewe kila siku yeye ananipatia morali, ananipatia morali, ananipatia morali, ananiambia wewe bado nipo. Haja yeye niambia haya yote.
Mimi sijaona bado nipo kwa message hapo. Wewe umeona? Wewe ulitextiwa bado nipo hapo.
Wewe ni king'ang'anizi huyu.
Haja niambia haya. King'ang'anizi cha wapi?
Oh. Oh.
Jameni.
Yote tuliyopanga mbona leo unayavunja?
Tulipanga nini?
Ama huyu mama Hamisi apendi baba Hamisi. Unajua naanza kuona ni kama mama Hamisi kuna venye alikuwa amekufia huyu mtu, ndio maana hawakai na baba Hamisi vizuri.
Hivi wewe leo
Basi ningeolewa mimi.
Si labda umeolewa juu baba Hamisi alikuwa na kitu.
Kabla ya yote, hata kabla ya baba Hamisi, utanichemshia yale maji, utanikanda.
Hata sichemshi.
Oh, mama Hamisi, mimi nakwambia John, kulingana na venye naona mama Hamisi amefall in love na huyu mtu. Lakini sasa anajifanya roho ngumu, kuna venye apendangi baba Hamisi huyu. Lakini sasa anajifanya roho ngumu juu amepatikana.
Hapa kipesa, Kimali sema hata mali pesa kwenda tafuta Kongo. Kongo kuna dhahabu, Kongo kuna gold, kuna diamant, kuna coltan. Ni nini kunataka?
Ziko wapi? Wewe uko nazo?
Kwani wewe
Oh, sasa juu umesikia sasa ziko, sasa unataka kuandamana na yeye.
Wapi?
Mimi nakwambia ukweli John.
Hapa nimekita mizizi hapa, siondoke.
Mama Hamisi
Ataondoka huyu.
Mimi siondoki.
Huyu.
Nakwambia.
Bila changu siondoki.
Labda uwe nao uliolewa hapa.
Sasa hiyo hiyo injili. Na mimi kama ni injili nimekwambia iachike.
Ya volonté.
Mimi na volonté kukuya mpaka hapa. Kisha unanionesha hivi. Weye. Hakuna. Kuna kubwa.
Ni nini?
Ongea.
We matuta ma.
Uchungu vibaya sana.
Nini imefanya huyu mtu?
Mbona huyu mtu amfanyia hivi? Eh?
Vipi?
Ni nini na huyu?
Msiniulize ati nini mbaya na mimi. Eh? Nyinyi mnajua ni kitu gani inaendelea hapa?
Nini sisi tunajua nini?
Kitu gani inaendelea?
Sasa we mtu mkubwa unalia.
Nikuulize, matuta wewe umetoka penye umetoka umekuja hapo ukilia.
Mbona mambo ya kwamba nakunalia mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekuja kumfuata huyu.
Mimi zangu huyu.
Unaona huyu pastor?
We kompa.
Huyu pastor leo.
We, ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Unashika nini?
We mama umelia.
Sitaki mtu hapa.
Ni nini?
Nimesema aende.
Ana tulia.
Hapa huyu pastor mimi sitaki akae hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Aende.
Si utulie.
Huyu natoke. Kwa sababu
Ngoja, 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 sawa. Sawa, sawa.
Sawa.
Anatuleta hapa. Mimi hakuna.
Kaa chini. Kunywa maji.
Aondoke yule.
Babangu ataenda huyu kakako yuko
Yule pasta aondoke yule.
Nini imefanyika? Unajua wewe ndio unaleta mambo mingi.
Nimesema simtaki hapa kwenye mji wangu.
Na wale wawili wameshikana mkono wametoka dukani wanakuja nyumbani.
Kwa nini wewe unafanya kitu kama hicho? Mimi ni mwanaume bwana, mimi anaweza kumfanya
Mwanangu amenitoa
Haya basi sawa. Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Mnamuona huyu mtu? Huyu mtu mimi simtaki hapa. Huyu mtu aondoke. Na nimesema mumchukue mwende naye.
Sawa.
Kama sivyo ni mgawanye vipande viwili sasa.
Sawa, tulia kwanza tu nini? Ni nini?
Yaani
Kaa hapo.
Shuka.
Hey. Wewe unaenda ni kama wewe ndio umemdanganya.
Sema mumtoe hapa.
Ngoja. Mama yako ni kana kudanganya wewe.
Kwamba mambo ya kudanganywa, wamepigwa picha kabisa.
Umeona hivi hivi. Na siku hizi kuna AI.
Picha iko pale kwa
Wewe umeona hivi na macho yako wameshikana mkono.
Mimi nimesema huyu jamaa mimi simtaki hapa. Aende.
Tulia basi.
Kama ni kanisa nimeifunga huko na kufuli sasa.
Wewe umeona picha hivi wameshikana wanatembea hivi ama umesikia tu kutoka juu mama yako ndo anasingizia mambo mengi.
Hiyo ni
Tumeonyeshwa kabisa. Hata ni mtu wa kando kabisa amechukua hiyo.
Mtu mwingine wa kando huko kule kule kwa masaiba kule anaonyesha na anaangalia bibi yako.
Umeona? Kwanza umeshasema cyber hiyo ni AI.
Hapana.
Ngoja.
Ushaonyesha pia AI.
Huyu mtu mimi simtaki hapa. Nimesema huyu mtu aende.
Aya, tulia, tulia, tulia. Tulia.
Haya, nguo hii washairarua. Nguo hii washairarua hii. Niende wapi mimi?
Hebu sasa wewe na wewe na yeye mtulie.
Huyo mtu wako mama Hamisi nataka aende zake huyu. Umtoe hapa kwa huu mji. Sitaki kumuona hapa.
Ndio namwambia aende zake, asema hataki kuenda hata.
Na nimesema huyo aondolewe sahi sahi.
Sasa mimi niende wapi?
Wewe uende wapi? Hapa ni kwako hapa. Nani alikuleta hapa?
Niende wapi?
Turudi zako kwenu.
Niende wapi? Alonileta ni huyu, mbona haongei? Alonileta ni wewe.
Ngoja.
Ukishaua mtu alafu
Ah, Nyinyi bwana mnisaidie tumbebe tumrushe nje ya boma kwanza.
Utafungwa.
Nyinyi mnanishika mimi.
Sawa, tulia. Tulia.
Chakula wanipikia wewe.
Sawa.
Rusha nje ya boma alafu hizo vitu zote
Twende kwa upole tusikie ni nini imeendelea imefanyika.
Naomba twendeni kule tukavunja ile mlango wake tumtolee vitu aende zake. Wewe funguo uko nayo?
Funguo ako nao mama.
Sina funguo.
Unasema nini?
Ako nao mama.
Hebu
Vitu vyako pale ndani.
Ako nao huyu mama.
You want to solve this issue.
Ngoja.
Lage.
I don't English.
Nini? Ngoja, ni nini imefanyika? Unajua mama yako ndio mimi simuoni vizuri.
Hapana, huyu mtu amenizoea vibaya sana. Na huyu mtu nimesema mimi simtaki.
Pambana naye.
Huyu mtu aondoke.
Wewe ni nini hiyo umeona unakuja hapa ukilia?
Huyu atatembeaje na bibi yangu kila mahali uko anze kumshikashika sijui wanashikana mikono.
Wewe umeona? Swali ni umeona?
Wapi?
Tena usiniulize. Mimi nimekwambia nimeona. Sawa. Mimi nimesema uchukue virago vyako wewe.
Nitaweza nani mimi na vita vyangu ni vya kiroho.
Vya kiroho gani?
Vita vyangu vya kiroho.
Yaani mnang'ang'ania hivi bibi.
Unamsikia?
Vita vyangu vya kiroho mimi.
Sio umesema
Wewe mbona huwezi toka hapa?
Jina la Yesu. Niondoke niende wapi?
Unaongea kama nani kwenye huyu?
Hakuna vita.
Alonileta ni huyu.
Huyu ameleta shida. Huyu ameleta shida hapa.
Mama Kihamisi ndo amenileta hapa.
Hizo shida ambazo mlizileta sasa zinatusumbua.
Mimi huyu bwana kwa kweli simjui. Na huyu tuna historia na yeye.
Historia gani? Unaona maneno?
Venye uliingia hapa siku kwamba huyu bwanangu.
Hukuniambia mimi.
Hey.
Ah, uliambia ni ustadi wa msikiti.
Hey!
Alotusaidia na kiwanja.
Unamsikia?
Ah,
Unamsikia?
Sasa si yeye.
Unasikia? Sasa wewe utaondoka hapa, unaondoka na huyo.
Babangu. Yeye ajitoa pole pole.
Alikwambia nini? Alikwambia nini?
Wewe hakuna siku utainyamaza.
Msikize, msikize vizuri.
Zako utaachana
Msikize vizuri.
Sasa wacha basi ijitoe.
Mimi ni ustadi wa kiwanja.
Si yeye amesema, nani amesema?
Uliniambia ni ustadi wa msikiti na ndo ametupatia kiwanja mpaka kanisa imejengwa pale kwa kiwanja. Haya. Uliniambia huyu amejenga msikiti na ametenga pia nafasi
Huyu ana maneno ya kugeuza huyu.
ya Wakristo pia.
Huyu ana maneno ya kugeuza.
Ujengwe nini kanisa?
Huyu Hata mimi nataka aende.
Au kaniambia huyu ni ustadi.
Wewe uko sure kitu unasema?
Mimi niko sure kwa sababu gani? Mara ngapi mimi naenda kumwamsha saa 8 ya usiku huyu? Hajainiambia yuko na bwana. Leo hii jana hiyo ndo naanza kujua.
Na wewe huwa humuoni.
Na mjuu wewe waweza kuwa na
Wewe ni lini ulijua kuna bwana hapa?
Wewe waweza mimi sielewi.
Unasikia?
Kwa sababu wewe ni muongo.
Unasikia maneno?
Wewe ni muongo. Lakini mimi mtu
Haya, sawa. Sawa basi.
Uliniambia huyu ni ustadi.
Huyu ni bwana mama Hamisi.
Haya, mimi ni nani?
Ustadi.
Ai.
Wewe si ni pastor.
Haya, mimi Ah, wewe ni nani?
Sikia uliza. Yeye ni Bwana.
Wewe ni nani? Kwangu.
Wewe ni pasta, wewe mimi sina ni wako kwako.
Ni sawa. Okay. Ati mimi si mtu kwako? Mungu wangu. Oh Jesus.
Unamuona?
Lakini sasa wewe,
Haki ya Mungu amekujaribu boma.
Kwani wewe ni nani?
Oh Yesu, shuka baba.
Yaani pia wewe mtu mkubwa pia unalilia bibi.
Shuka Yesu.
We, Lwambo sijui nini.
Wacha kuingiza vitu watu. Tunataka kusolve issue hapa. Sangere, unataka nikuongelee lugha gani?
Mama Hamisi.
Vraiment lelo ekwei.
Mnamsikia anaongea.
Huyu aende zake. Mimi hata pia mimi
Niende wapi wakati umenilipia wewe fare mimi nije?
So akupee fare urudi.
Nilikuwa ni nini wa pasta?
Tena usimsogelee mke wangu.
Eh?
Je?
Unaona
Kwani mnapigania mwanamke hadi pia nyinyi?
We utauliwa hapa.
Kuuliwa nayo miko
Kongo utaenda mwili kama ni Kongo.
Ni sawa, niko radhi, niko radhi nife japo kwa haki.
Kwani kusikia wewe anasema mimi sijui ni ustadi sijui
Si huyu amesema.
Wewe aliniambia.
Nani alikuambia ati huyu si
Huyu?
Hivyo unajua nigeuze maneno
Na kugeuzia maneno vipi wakati uliniambia kuna msikiti hapa umejengwa, kuna ustadi fulani amejitolea na shamba kubwa ametupatia, amejengea community msikiti, na pale pale akajengea, akatenga kiwanja akapatia Wakristo nao wajenge kanisa. Sasa kwa hitajika pasta.
Sasa,
wewe sasa nakutaka ile nafasi ya upasta pale.
Na huyu ulipomuona wewe alikwambia huyu tu ni ustadi.
Mimi najua ni ustadhi, hata angalia kanzula kalulovaa. Si ni ustadhi huyu?
Wewe unajua hii kanzu ya huyu mtu igusangwi. Unajua hii kanzu igusangwi.
Bibi mmoja boma moja kwa wanaume wawili. Sijaona.
Leo kieleweke.
Kieleweke.
Sijaona.
Pia wewe umeamua vita.
Sijaamua vita vyangu ni vya kiroho mimi.
Kiroho gani?
Ni vya kiroho.
Mimi nikisema huyu
Mbona mimi nilikupa roho yangu na wewe ukaamua kuitesa?
Naye kabisa kabisa aende na huyu mtu wangu. Kwani nimekosea?
Utakuwa hujakosea mwanangu, kwa sababu mwisho ngutafutiana magonjwa hapa.
Maana sasa hizi ni shida. Mimi nitaka
So wewe umekuja na ugonjwa hapa.
Sina ugonjwa wote mimi. Nimekuja kuponya magonjwa. Nimekuja kuponya magonjwa. Nimekuja kutoa magonjwa. Magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya uzembe.
So kuna kichaa na mzembe hapa.
Mimi sijui. Lakini watajitokeza.
Wazembe na wachawi watajitokeza.
Si umesema ile kanzu haiguzwi?
Ehe.
Kwa nini haiguzwi na ni nguo?
Umesikia?
Nimekwambia wewe kijana, wewe sijui kijana, sijui ni pastor, sijui ni nani. Saa ngapi sasa hivi?
Mimi sina saa.
Sasa una saa unatembea.
Mwambie baba wewe mume mwenzangu.
Face him as a man.
Muite mume mwenzangu, ni mume mwenzio yule.
Muko wawili kwa boma.
Hiyo safari yote mimi kutoka Kongo. Hiyo miaka yote.
Waondoke wote.
Haya, nilime nipalilie wavune wao.
Wewe hata kuweka finyo bwana
Siwezi kubali.
Angalia. Waondoke wote.
Nani?
Ati wavune.
Wewe na huyo pastor
Wewe umesema ivunwe.
Nilime, nipalilie, wakuje wavune wao.
Si huyo si mtu
Ah, ngumu.
Wasikia?
Ehe.
Alime.
Ehe.
Apalilie.
Ni kama hajasikia.
Alafu watu wakuje wavune tu.
Hebu ni kama hajasikia.
Mbona wao ni
Ati afanye nini? Ati uvune.
Maboma moja wanaume wangapi?
Ati uvune, ulime.
Kobona ngazoba te. Mama, kobona ngazoba te nakopaluka.
Kuziba ukuta.
Nakopaluka. Nga nakopaluka lelo.
Ufa kuliko kuziba ukuta mwanangu. Yaone haya.
Sasa wewe kama mzazi si utengeneze maneno.
Haya nitatengeneza vipi mabwana mawili? Mimi mwenyewe nina miaka 70 na sijawahi kukaa na mabwana mawili kwa nyumba moja.
Unaona sasa huyu mwanamke kumbe ameleta mume wake mwingine hapa kwenye hii boma.
Ewe chelewa chelewa baba, utakuta mwana si wako.
Hata mimi Hata mimi nilikuwa najua hivyo.
Ulikuwa unajua nini?
Hata yeye pia anajua hivyo.
Ulikuwa unajua nini?
Mimi wewe kwani huwa unaniambia nini wewe kila siku? Asubuhi umeniambia nini wakati unaniletea chai wewe? Ha? Umeniambia nini wakati unaniletea chai wewe?
Aha.
Asi tulikuwa hatuko hospitali.
Ukanipa chai kabisa. Nilipomaliza kula akaniambia naenda kumhudumia yule na ukanifanya
Mimi nimetoka mama hospitali. Mimi nimetoka mama hospitali.
Ati nini?
Nikirudi njiani
Hebu rudia haya maneno yako.
ya hawa watu wawili wame
Unajua unafanya hivyo mbele ya nani?
Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na sijui kuficha. Amenipatia chai asubuhi na mkate.
Ehe.
Mkate wa siagi.
Ehe.
Sawa? Alipomaliza akaniambia, shika hii 1000 leo tunaenda bichi.
Huyu atakuwa bado yuko kwenye mfungo. Kabla iftari tutaenda beach. Sawa. Baada ya hapo si ukanichumu mimi.
Mama Hamisi ile Ndo umempatia yeye.
Akafanya nini? Akakuchumu.
Kila siku anipa pesa ngapi?
Na
Yaongee mbele ya mmeo.
Ehe.
Hapa kuna ndoa. Ni madoadoa. Hapa kuna ndoa, ni madoadoa hapa.
Hawanifanya mpaka mimi niminywe hivi mtu mzima mimi.
Ukifanya mchezo wa kushika koo hivi.
Kuondoka nitaondoka, lakini nitaondoka na wewe.
Ndoano, basi hii ni ndoano.
Utaondoka na yeye.
Sasa ni kama kuondoka kiroho.
Ndoano hii ni ukifanya mchezo wa kukaba koo baba.
Kiroho gani? Wewe utaenda.
Niende wapi?
Utaenda na miguu yako.
Mimi niende wapi?
Yeye ndo ashafika.
Umesema hii boma umekuja kutoa uchawi na wenda wazimu.
Wenda wazimu na uzembe.
Na uzembe. Na ashafika.
Ni wewe hapo, maana huku mimi miaka 12 mimi nimekusubiri wewe wakuja kunionyesha haya. Wanidanganya ni ustadi, kumbe mmeo.
Yaani mama Hamisi, yani imefika kiwango hicho.
Yeah,
Yaani imefika
Sasa unalia nini pia wewe mtu mkubwa?
Inaniuma, inaniuma jamani, inaniuma jamani.
Sasa wewe unalia, huyu naye analia.
Ndio nakwambia ashafika. Wewe sio ulomleta, si muongo. Ni ukweli. Mwanamke yanauma. Afadhali gari weza peana, lakini si mwanamke.
Sasa wanaume wawili, wewe si utengeneze maneno.
Yote mimi nikatemiwa. Nikatemiwa mpaka mimi nimevunjika miguu mpaka huku, angalia hizi alama zote nimekata.
He he he. Jonte hivi no
Amefika haya.
Wakati nikiwaambia huyu mtu si pasta, mlikuwa mnakataa. Niwaambia huyu mtu si pasta. Huyu mtu yale matendo ambayo anafanya ndio mimi kule kazini hata sikai muda mrefu huku nakuja hivi naenda kule. Unaona? Amenisumbua sana muda mrefu huyu mtu. Na mimi nikwambia huyu mtu si pasta, nyinyi mlikuwa hamwamini.
Haya, sasa umejua si pasta. Sasa chukua usukani kama mwenye boma.
Nisaidieni huyu mtu.
Sisi tukusaidie.
Si ndio?
Tutakusaidia kufanya nini?
Sasa wewe muda wote tuko pamoja tunajadiliana pamoja mpaka sasa tumejua ile siri pale mahali.
Kama ni kuondoka, naondoka na yangu.
Oh, sasa tumbebe.
Sasa huyu mtu tumbebe tumpeleke nje. Waende.
Kama ni kwenda mimi naenda na
Tubebe.
Bora msene mkamtupa baharini.
Loam.
Ah, huyu tuko mtupe baharini.
Loam, acha hata nijifunze Kikongo.
Asirudi tena.
Sasa mwasi nanga.
Agoko kate na miso nanga.
Aza mwasi nanga mwasi aza mwasi nanga.
Nisaidieni.
Papa utika ngai.
Tumbebe huyu. Mnaona? Mnaona? Mnaona?
Jamani, nisaidie jamaa.
Lakini ni nini?
Mbona maniminyo hivi?
Ngojea we.
Lakini
Ni nini na wewe? Si ungoje. Si ungoje.